Nikukaribishe kwenye Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka tuzungumze juu ya kitu hichi kitakachoweza kusaidia rafiki yangu unayenisikiliza. Maisha na matokeo ulionayo hapa duniani ni matokeo ya maamuzi yako. Kutajirika au kuwa maskini ni matokeo ya maamuzi. Kuwa mtu ambaye utaacha historia au kuwa mtu ambaye hutoacha chochote duniani ni matokeo ya maamuzi. Kuamua leo kuanza kujulikana au kuamua leo kutojulikana ni maamuzi yako, lakini pia kujulikana kwa mema au kujulikana kwa mabaya pia ni maamuzi. Mwanadamu alipoumbwa akawekwa hapa duniani alipewa vitu vikuu vitatu. Vitu hivyo vikuu vitatu, alipewa mwili, alipewa nafsi na alipewa roho. Ndani ya nafsi Mungu alitupa akili, alitupa maamuzi, lakini pia alitupa hisia. Vitu hivi vitatu vyote Mungu alihitaji viwe subordinate kwake. Sasa ni nini kinatokea? Kwa nini maamuzi yanakuwa mabaya? Future yetu inakuwa mbaya, hatima inakuwa ndogo, lakini pia tunashindwa kuvutia watu muhimu na tunashindwa kufanya mambo makubwa. Issue ni hivi, lazima maisha yaende na kanuni, na huwa kuna kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni ya kufeli na kanuni ya pili ni ya kufanikiwa. Kanuni ya kwanza ya kufeli iko hivi: tunachukua mwili, tunajumlisha hisia, alafu tunapata maamuzi feki. Lakini kanuni ya pili ya mafanikio huwa tunachukua akili, tunajumlisha roho, ina maana tunapata maamuzi sahihi. Watu ambao unaona leo wanalia kwa sababu ya mahusiano, unaoona wanalia kwa sababu ya vita kwenye jamii, unaoona wana vita ya kimafanikio hawafanikiwi, asilimia kubwa sana wanatawaliwa na miili yao, hisia zao zinazowapelekea maamuzi yasiyo sahihi. Kwa mfano, ni mtu ambaye aliwahi kuumizwa, kwa hiyo anabeba hicho kama kizuizi. Ni mtu ambaye aliwahi kupitia mateso, kupitia unyanyasaji au kuambiwa maneno ya kumwambia kwamba wewe huwezi ukafanikiwa, huwezi ukawa nyota, huwezi ukawa mtu mkuu duniani. Sasa maneno yale aliyabeba akayachukua, leo bado anaishi. Leo nataka amua, leo natamka kwamba mimi naamua leo kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Unayemuona yeyote duniani ni mtu mkuu, alifikia ile level ya kusema kwamba maisha haya ninayoyaishi nimeyachoka, nahitaji kuishi lile kusudi langu. Hakuweza kuangalia kwamba ni vita gani itakuja, hakuweza kuangalia elimu aliyonayo, hakuweza kuangalia familia aliyotoka, hakuweza kuangalia jinsia aliyonayo, kwa sababu ukuu haujateuliwa ni kwa ajili ya wanawake tu au wanaume. Ukuu haujachaguliwa kwa ajili ya watu fulani, kabila fulani. Mwanadamu yeyote as long as umeumbwa na Mungu, umepewa nguvu sawa, uwezo sawa, ila maamuzi ndo tofauti ya kuanza kuchukua hatua. Nataka nikuulize wewe, unataka uwe nani? Ni lini utachukua maamuzi yanayoendana na kusudi la Mungu? Ni lini leo utaanza kujifunza ujuzi ambao utaanza kukupeleka kule unakoelekea? Watu wengi kwa nini hatupigi hatua? Kwa sababu tunapojilinganisha ule ujuzi tuliokwisha chukua ambao uko tofauti kabisa muda mwingine na maono yetu, tunahisi hapo ndo mwisho. Lakini ukifuatilia watu mabilionea wakubwa duniani, wengi waliacha shule, wengi waliacha chuo. Kwa nini? Waligundua kusudi zao, wakaona kwamba kusoma muda mwingine kunapoteza muda. Sisemi kusoma si kuzuri, lakini jitahidi kutafuta elimu inayoendana na kile kitu unachokitafuta hapa duniani. Dunia ya watu sasa hivi, elimu tunazozichukua hatuji kuzitumia. Ukifuatilia, mimi yale ambayo niliyasomea leo siyatumii. Na asilimia kubwa karibu 90 ya watu leo walichosomea hakiwasaidia hata kidogo. Kwa hiyo tungeweza kugundua kusudi zetu, tukasoma si kwa ajili ya kutafuta ajira, bali tukasoma kwa ajili ya kunoa uwezo wetu na sisi kuwa ni chachu na chambo na chachu na kifundisho cha watu wengine. Ina maana leo Tungekuwa watu wakuu. Leo ukuu ulionao ndani yako, gundua ni wa tofauti. Kujilinganisha na watu, kujifananisha na watu, kujiona dhaifu, kujiona haufai, kujishusha thamani na kukubali kusikiliza maneno ya watu na kuyaamini kwamba wewe huwezi. Hayo yote hayawezi kukufikisha popote. Hayo yote ni majaribu ya kukutaka uferi. Hivyo vyote ni vifungo vya kuzuia usiwe mtu ambaye Mungu alipanga kuwa. Watu wengi maadili yametuumiza, watu wengi nidhamu imetuumiza, watu wengi tabia zimetuumiza. Ni lini utaamua leo uwe na maono? Kumbuka kuna tabia uko nayo ambayo mpaka leo imekufelisha. Inawezekana ni mtu ambaye unapenda kutumia kuliko unavyoingiza. Inawezekana una tabia ya kutojiwekea akiba. Inawezekana una tabia ya kupenda starehe. Inawezekana una tabia ya kutotafuta maarifa. Inawezekana una tabia ya kuishi maisha ya hofu na mashaka. Hauchukui maamuzi. Leo nataka nikutie moyo na nikwambie unaweza mambo yote leo ukimwamini Mungu na ukaamini ile ndoto yako kwamba inaweza kutimia. Unaowaona leo ni watu wakuu, na wao walizaliwa kama wewe, walikuwa na hofu kama ya kwako, na wenyewe kuna kipindi walifika wakakata tamaa. Lakini kukata tamaa lazima usikupe nafasi ya kuzidi kuendelea. Ndio maana huwa nawaambia watu kwamba kufeli kwenye maisha sio kushindwa kufanikiwa, ila ni kushindwa kujaribu. Naitwa Apostle Johannes John. Kumbuka sasa tuna vitabu zaidi ya 70 ambavyo vitaweza kukusaidia. Tuna vitabu juu ya utajiri na mafanikio, tuna vitabu juu ya kujenga umaarufu na kuwa nyota hapa duniani, tuna vitabu juu ya kujua namna ya kuzungumza na kuwa mtu mkuu duniani, tuna vitabu namna ya kuweza kutambua uongozi ulioko ndani yako na kuanza kuwa mtawala. Utaweza kujifunza namna ya kutambua maono na ndoto zako ambazo Mungu ameuleta kwenye maisha yako kukuongoza mpaka uje kuwa mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka una uwezo wa kuwa nyota kwa sababu Mungu aliyeko ndani yako yeye ni mkuu, na wewe usikubali hata siku moja kufa ukiwa mtu wa kawaida duniani. Wewe ni nyota inayong'ara hapa duniani katika jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.